Block 89.
Sasa hivi vile Harmonize ameamua kuondoka WCB kwenye label ambayo imemtoa yeye, naweza nikasema imemkuza, imemtoa, tumemfahamu kupitia WCB.
Imemkuza,
What's your opinion as a brother?
Unajua, kwanza nikiwa kama kaka, kila binadamu ana fikra zake, kila binadamu ana maamuzi yake. Kwa hiyo mimi nikiwa kama pia binadamu naheshimu maamuzi yako Alia. Ushaelewa? Mimi naheshimu maamuzi yako, na unapoamua kitu, hata kwa mfano niseme labda mimi niseme nimeoa mke. Sawa? Nimeoa mke. Mke wangu ni wa nyumbani, nipo naye. Nimeishi naye miaka mingi. Mke wangu sijui kilichompata nini, ama mke wangu sijui imetokea kitu gani. Amefanya maamuzi ya kusema kwamba mimi nataka kuhama nyumba niondoke.
Kwa nini?
Hamna cha kwa nini. Mimi huwa naheshimu sana maamuzi ya mtu. Kwa hiyo mimi naheshimu maamuzi ya Harmonize kama yeye ameamua kutoka, na kama ametoka vizuri, kwa sababu uzuri utoke vizuri kwenye sehemu yako ambayo umekulia na umeishi hapo. Kwa hiyo kama ametoka vizuri na hivyo, mimi naheshimu maamuzi yake, sijampinga. Mimi naheshimu tu maamuzi yake. Kama ameamua hivyo aende, na anamtakia maisha marefu na maisha mazuri anapotaka alipo.
Ukiachia
Okay, as a brother, kama anavyokuita mwenyewe kaka yake, ashawahi labda kuku ask for an advice au kuomba ushauri juu ya hichi kitu ambacho amekifanya?
Ali hajawahi. Hajawahi kwa kweli. Ali mtu sifike huko tafadhali.
ngoja basi tuishie sehemu fulani tu. Kuna
Lakini unavyosema Ali asifike huko, Ali anawakilisha watu ambao wanataka kujua.
Seems kuna kitu. For sure.
Lakini kiukweli kwa upande wangu mimi hapa, bwana, mimi sitaki kujua yeye ameamua hivyo.
Yaani yeye ndo kazi yake hapo. Yeah.
Shauri yake yeye kama ameamua hivyo, kwa sababu kila mtu na maamuzi yake. Ndio maana nikasema kwamba mimi hapa naheshimu maamuzi ya Harmonize, kwa sababu mimi naheshimu maamuzi ya mtu yoyote akiamua kusema.
Okay. Ila mtu anapoamua kufanya, yeah.
Hata wewe hapa leo unatangaza, lakini unasema kesho unatoka hapo kwenye mic unakwenda sehemu nyingine, nitaheshimu mimi maamuzi yako.
Aha. Aha. Lakini maamuzi ya mtu Dully sometimes yanaweza kumfurahisha au maamuzi yakamkata. Maamuzi yake yamekufurahisha?
Kwa nini uje?
No comment.
Blaza akasema no comment.
No comment.
We already know the answer.
Kweli?
Next chapter.
No.
Block 89.